Habari gani mwanafamilia wa Together Online, na tumekutana kwa taarifa zote ambazo trend huko kwenye mitandao ya kijamii. Bado tuna sakata na skendo ya mtoto wa Hamisa Mobetto ambaye ni Dylan, kuhusishwa kwamba ni mtoto wa BILLNAS. Sasa watu wameamua kwenda kufukua makaburi ya kitambo sana, by the way ni kitambo sana. Je, kuna ukweli wowote kwamba BILLNAS na Hamisa labda washakuwa hata karibu, washakuwa labda ni washikaji, washakuwa na chemistry yoyote hapo nyuma? Kwa watu wakataka kujua, kwa sababu kwa mimi mwenyewe binafsi sijawahi kumuona BILLNAS akiwa na Hamisa Mobetto. Mimi mwenyewe binafsi najiongelea nafsi yangu. Kwa hiyo kama kuna watu ambao washawahi kumuona ni wao, lakini mimi mwenyewe sijawahi kumuona. Sasa watu wakajaribu kuangalia, je, kuna ukweli wowote maybe Hamisa kweli akawa labda na ushikaji na BILLNAS, vitu kama hivyo. Lakini Hamisa anakuambia kwamba amekuja kumjua BILLNAS mtoto wake akiwa na miaka 2, maana wamefahamiana, wamekutana, wakaanza ushikaji ule, vitu kama vile umeona. Sasa BILLNAS kuna interview moja ya kuifanya, anajaribu kuelezea kwamba baada ya yeye kuonekana yupo na Nandy akajikuta tu Hamisa Mobetto sio alikuwa na ugomvi na Nandy na hajui kama ugomvi huo ulitokea wapi na chanzo ni nini. Akajikuta ameshablokiwa, Nandy kablokiwa na Hamisa, lakini vile vile BILLNAS kablokiwa na Hamisa. Sasa akawa anashindwa kumpata Hamisa Mobetto kwa kila sehemu ambazo anaweza kumpata, kama ni WhatsApp ameblokiwa, ya Instagram ameblokiwa, na simu tu ya kawaida ameblokiwa. Kwa kila sehemu ambapo anasema BILLNAS, kila sehemu ambapo mimi nilikuwa na uwezo wa kumpata Hamisa Mobetto akawa ameniblock. Lakini ni mtu ambaye alikuwa ana support kazi zangu, ni mtu ambaye yuko fresh, yuko poa, na nilikuwa natamani wakae siku moja na Nandy wapatane, yani ule ushikaji urudi, unaona, yani Hamisa na Nandy wawe na ushikaji, lakini waishablokiana, sijui tatizo ni nini, sijua mambo ya ugomvi wa wanawake. Hao ni maneno ya kwake BILLNAS. Sasa watu wakasema kwamba kumbe inaonekana ni kweli kabisa hao watu walikuwa ni washikaji, walikuwa wanafahamiana. Kwa hiyo huenda kweli kinachosemwa kwamba yule mtoto anaweza kawa ni wa BILLNAS kutakuwa na ukweli ndani yake. Inabidi BILLNAS afunguke mengine zaidi mapya, atuelezee kwamba yule mtoto ni wa kwake au si wa kwake. Sasa baada ya kuwa amesema hivyo, by the way ni interview siwezi kukuwekea, lakini maneno ndo hayo alikuwa anaongea, na anasema kwamba anatamani siku moja Nandy na pamoja na Hamisa Mobetto warudi tu wawe na ushikaji, unajua zile ndio kitu ambacho anachokipenda yeye, kwa sababu Hamisa ni mtu ambaye alikuwa anasupport kazi za BILLNAS sana, vitu kama hivyo, ni mtu ambaye yuko poa sana. Sasa kuna page moja kaja akachukua na kusema kwamba kumbe waliwahi kuwa wapenzi, alafu akacheka kwa sababu kuna mwandishi wa habari alimuuliza kwamba kwa hiyo ulikuwa unampenda kimapenzi, vitu kama hivyo, lakini BILLNAS akawa amecheka akasema hapana, sio hivyo. Wasema ndo tuseme alimblock mtoto arushwe kwa Simba, sio? Wasema pie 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 pie, mpira umeisha dakika ya 90. Wasema ila BILLNAS kajua kujizaa jamani, kafanana mtoto wake mtupu Dylan. Wasema kwamba Hamisa, kama ulikuwa na huyu mtu ulishusha sana brand yako. Wasema kampa baba mzazi block, kaenda kujilengesha kwa Simba nyie, kakutana na kiboko ya madoa sugu mama Dangote, utazani Aise, wasa kwamba itoshe kusema mtoto ni wa Simba jamani, mtoto kafanana na Nenga. Wanasema kwamba ila Mwijaku mwangalieni sana, sije kaa anasikia watu miguu wanajifanya shughuli zao, maana yeye kayajuaje haya kitambo sana ashaye kuongea Mwijaku, au nyewe mmeshasahau. Wasema jamani, wallahi mtoto wa Hamisa ni BILLNAS mtupu, wala haipingiki, na kama kweli washakuwa washikaji, basi hapo kuna kitu kinabidi kichunguzwe. Hapo kunabidi tuchunguzwe kwa makini zaidi, kama kweli Hamisa washakuwa washikaji na akawa block Nandy pamoja na BILLNAS, basi kuna kitu ambacho kinabidi kichunguzwe hapo. Wasema kwa hiyo mmeshamnyang'anya Jaguar mkamkabidhi BILLNAS, au sio? Kazi mnayo kwa kweli mwaka huu, mnambadilishia huyu mtoto mababa. Itafikia mpaka mwisho wa siku mtasema mtoto ni wa Mandonga, kwa sababu ya mambo yenu ya kijinga tu kutaka kumchonganisha mtoto na baba zake. Wasema mapenzi ya wasanii wa Bongo kupasiana kwingi sana ise. Wasema kweli mtoto wa BILLNAS tazama komwe.
Wasema wamefanana wallahi. Wasema basi ikumbukwe ni mwaka gani na mtoto kazaliwa lini, tujumlishe tupate majibu sisi. Wasema kwamba ila wabongo wanapenda sana haya mambo, ila basi tu. Nasema mie naona hapa BILLNAS anaongea na Nandy tu ili mtoto amhudumie. Wasema mbona tunajua, sema tuliamua kunyamaza tu. Dylan mafyonso mtupu. Katoto ni kako mzee baba Bilinenga, wala hamna shida. Wasema block them and move on. HAMISA ndio alichokifanya, alikublock na akamove. Wasema yule mtoto ni mzasimu mtupu, Nenga asimsingizie Simba. Wasema kwamba mbona anajasema walikuwa wanadeti. Wasema basi inawezekana kuna ukweli ndani yake hapa, kama washakuwa washikaji na HAMISA akawa mblock, basi kuna kitu ambacho kilikuwa kinaendelea kati yao. Wasema ukistaajabu ya Nyange utaona ya Nenga. Wasema wapi kasema ni wapenzi au umetumwa na wewe mkenge mkubwa wewe, wachonganishi waharibifu wa familia za watu. Wasema BILLNAS asiji asi ah. Wasema kwamba BILLNAS asije akafunguka, lazima atajibu ajibu ukweli au si kweli, kwamba yule mtoto ni wa kwake au si wa kwake, afunguke. Wanasema kwamba ila jamani, mtoto mwacheni jamani, mbona mnakuwa mnamfanyia hivyo, mnambambakia mababa wangapi jamani, sio poa, mtoto bado mdogo sana huyo. Wanasema usikute BILLNAS ni yule jamaa wa kwenye ile picha iliyosambaa. Wanasema mbona mambo yako chapuchapu jamani. Wanasema kwamba tushachoka hizi mambo sisi, isitoshe kusema mtoto ni wa Diamond ila akafanana na Nenga, hivyo tu ndo mimi nachokijua. Wasema wanaendana bana, mambo pambe sana. HAMISA na BILLNAS wanaendana mno. Habari bado iko moto. Wasema kwamba kila kukicha tu ni HAMISA, mmetumwa nini? Mnataka mshushe mtu aliyebarikiwa na Mwenyezi Mungu, kumshusha si rahisi. Endeleeni kubwabwaja sana, lakini si rahisi kumshusha huyu dada. Huyu anasema kwamba jamani, jamani, haya mambo mimi siyawezi. Wanasema da, wanawake ni kiboko sana, kweli deti na BILLNAS kabisa. Wanasema kwamba mambo yashakuwa mengi sana. Wanasema kwamba sema HAMISA kumbe na yeye hachagui wala habagui, popote anaangukia. Ila sema kwamba ila wamefanana au nyewe mnaonaje jamani? Wamefanana au nyewe mnaonaje? Anasema fufueni makaburi tutazika upya. HAMISA lete makasiriko tena huku. HAMISA na BILLNAS wamefanana bana. Mbona mambo yako chapchapu jamani? Haya mambo yanaendaje? Ila yote kwa yote HAMISA ni mzuri na mtake msitake. Jamani, mimi ni sio mwongeaji sana, wewe sijui una maoni gani? Weka comment yako hapo chini sitapita nayo, lakini kama ndo mara yako ya kwanza kutembea channel hii ya Together Online, basi usisahau kusubscribe kujihakikishia unapata taarifa zote ambazo sisi tunapita nazo daily. Tukutane baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.